Nataka tuwaambie viongozi wote, stakeholders wote, mambo ya masomo katika kaunti ya Isiolo, leaders wote, wanasiasa wote katika kaunti ya Isiolo wote, Elsa Secondary School leo imedhulumiwa, community ya Elsa leo imedhulumiwa. So tunataka kuambia nyinyi hivi, saidieni sisi, rudisheni Akale kwa hii shule. Wacha sisi mwenyewe kama jamii tusimame na Akale leo. Kwa sababu ya nini? Kuna watu ambayo wanataka kusimama na yeye na njia ambayo ya uongo, na sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali hiyo uongo. So ile kitu tunataka by Jumatatu, by juma ngapi? By juma ngapi? Tunataka Akale akuwa ameripoti shule. Asiporipoti shule, asiporipoti, sisi tutafanya nini? Sisi tunafanya nini? Sisi tutafunga shule kwa sababu shule ni yetu. Sisi ndio tuna make decision ndani ya hii shule. Hii ni Januari na sisi tunaanza na njia ambayo si mwafaka. So kwa kitu ya kwanza, mimi naitwa Wilson Carbon na mimi ni kijana kiongozi ya vijana katika kaunti ya Isiolo na mimi ni mkaaji wa Burat. Kitu ya kwanza, mimi ni mzazi, niko na mwanafunzi kwa hii shule ambayo inaitwa Elsa, na nimekuwa na wanafunzi wawili, mmoja alishamaliza na mwingine saizi ako ndani ya hii shule. Kuna kitu mimi nataka niongee leo. Mimi nimesikitika sana na ninasikia vibaya sana kuona ya kwamba mwalimu ambaye amenisomesha mwanafunzi na akapita, saizi ako college kwa hii shule, inasemekana kwamba halitolewa na njia ambayo sisi wote mpaka board hata wajui. Hiyo kitu haitupendezi kabisa. Tena sana sana kama sisi vijana, sisi kama vijana, hii shule ndio backbone ya hii area. Wanafunzi wote wamejaa hapa, wanafunzi wote kutoka maarea zote tofauti wako hapa, na hii shule ndio the symbol of unity ya Burat mzima na kaunti ya Isiolo mzima. So sisi tunataka kuuliza leo, ule director ambayo alienda akaleta akampost mwalimu hapa bila ruhusa ya board, bila ruhusa ya community, anaitwa Muma Arbale. Muma Arbale, tunataka kukuambia leo, hiyo decision ambayo ulienda kufanya kivyako, jamii ya Elsa hakuwa na hiyo habari. Unajua ni kwa sababu gani vijana wana demonstrate katika hii country? Kwa sababu ya nini? Unakuja unaleta sheria ambayo unaenda unachukua mikononi mwako, unakuja kuwekelea ndani ya hii jamii. Hizo structures ambayo mnaenda kutengeneza huko, hiyo bureaucracy mnaenda kutengeneza huko, sisi kama jamii ambayo tunataka Wabura, ambaye ni wazazi wa hii shule, sisi tumekataa ile decision ambayo umeenda kufanya na tumekataa katakata ambayo ulimpost hapa. Rudisha mahali ambayo ulimleta, uanze process upya. Mwalimu wetu ambaye Akale Bosco Johnson anafaa kuletwa kwa hii shule. Sisi hatutaki mwalimu mwingine kwa hii shule. Na kwa nini hatumtaki? Hatumtaki kwa sababu huyu mwalimu ambaye ako hapa ako na quality, ni mwalimu ambaye amesaidia hii shule, ametoa 2.8 to 5.4. Sisi wengine wote tumeenda shule na tunajua what a quality education is all about. So kitu ya kwanza, sisi tunajua kwamba hii shule ni shule ambayo ilikuwa inasonga mbele. Hatuwezi kubali shule irudishwe nyuma eti kwa sababu ya wanasiasa ama kwa sababu kuna watu ambao wanafanya biashara yao. Mambo ya biashara sisi hatutaki biashara. Yaani tafuta biashara kufanya mahali ingine, lakini si Elsa. Jamii ya Elsa hii ndio backbone ya Elsa. Hakuna maisha ingine Elsa wanataka. Maisha yao yote na watoto wao iko mahali hapa. Kitu kingine ambayo nataka kusema na kumalizia, board waende waheshimiwe, wapatiwe heshima. Kutoka leo hii jamii wakichagua board member hapa, heshimu mpaka hii community hapa waheshimu kitu kinaitwa board member. Hakuna haja sisi tunachagua maboard na hana kazi, alafu unaleta mwalimu geni wakati chama anafika hapo hata ajui huyo mwalimu hata anaitwa nani. Hiyo ni aibu, na hiyo ni kitu ambayo ni mpangilio ambayo ni mpangilio ilipitwa na.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Lorunyei na mimi ni member wa board katika shule ya Elsa Secondary School, na ningependa kuchukua nafasi hii kuunga wenzangu mkono ama mwenzangu ambaye amenitangulia Joyce kwamba tunakashifu vikali sana transfer ambaye imeletwa na TSC office Kwa kumtoa principal wetu wa Elsa Secondary School. Elsa iko katika kaunti ya Isiolo na hii shule ilianza mwaka wa 2017, iko na miaka kama 9 sasa hivi, na hii shule ilianza na shida nyingi. Tulipata through Isiolo North MP's office, ilianzishwa na Mheshimiwa Samal, na tulipitia shida mingi, na wakati ambao tulipoanza ilikuwa chini sana, na Ekale alipoingia kama principal alikuta mean score yetu iko chini, tulikuwa 2.8 na sasa ameiondoa kutoka 2.8 ametufikisha 5.4. Na kwa hakika sisi tulikuwa tunatarajia kwamba mtu ambaye anafanya kazi vizuri, Mswahili anasema kwamba chada chema huvishwa pete. Kwa kinyume na hiyo, yeye ni kama anaadhibiwa, ni kama anaondolewa mamlaka, ni kama anavunjwa moyo. Na Ekale akivunjwa moyo, sisi tumevunjwa moyo kwa sababu wanafunzi wa Elsa wa mwaka huu ambaye wamefanya mtihani ya 2025-2026 academic year wamefanya vizuri sana, kwa sababu tuko na wanafunzi ambao wamepata C+, wanafunzi 4, na tuko na wanafunzi 14 ambaye wamepata alama ya C plain, na wanafunzi 17 walipata alama ya C minus. Wanafunzi watano wa mwisho wamekuwa na alama ya D plus. Jamani, si huyo mtu amefanya kazi? Si ametusaidia? Anafaa kuadhibiwa? Na ndio sababu tunasema Arbale must go. Arbale must go. Arbale must go. For Isiolo to see success in education sector, Arbale must go. Arbale must go. So sisi hiyo ndio sauti yetu kama watu wa Elsa. Hatutaki kaunti yetu ya Isiolo ama shule yetu ya Elsa iweze kuumizwa ama kuuawa. Tuko na historia kwamba kuna shule mbili kubwa sana ambazo zilianza miaka ya 60, 1960s, ambazo ziliuawa kupitia mambo ya kisiasa. Siwezi kuzitaja majina ya hizo shule, lakini zote mnajua. Mnajua hizo shule ambazo interference, political interference ndio ilifanya ikakufa. Hata sasa the political interference in Elsa we will not accept. Hatutakubali any political interference. Na ndio sababu tunasema kwa sababu Arbale amekubali siasa siingie katika shule, Arbale must go and he should stop nepotism. Awache ukabila. Arbale must go. Yes.
Kwa majina yangu ninaitwa Joyce Nairesiai, mdogo wa mwenyekiti wa BOM Elsa Secondary School. Ninamshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya siku hii ambapo Mungu ametupatia. Tumeungana hapa, tumesimama hapa watu wa Elsa, community ya Elsa kutoka Burat ambayo iko katika kaunti ya Isiolo, tukileta kilio yetu na malalamishi yetu kwa kutolewa kwa mwalimu mkuu wa Elsa Secondary School. Sisi kama jamii tumestuka sana, maana hata kisa na maana ni kwamba matokeo ya 2025 KCSE results zilitoka na tumefanya maajabu katika mtihani, watoto wetu wamepita wote. Tuko na mean score ya 5.4 na badala sisi tucelebrate ni kama tunalia kwa sababu tumestukia kwamba mwalimu wetu mkuu Bwana Bosco Ekale ametolewa, amepigwa transfer, na kitu cha kushangaza ni kwamba amepelekwa shule ambaye hata haijaanza. Kwa hivyo letu sisi tunalia kwa nini ni kama TSC ni kama inasusha huyo mwalimu madaraka ama inamuharibia sifa ya utendaji kazi, kwa sababu ninajua unapotenda kazi nzuri unazawadiwa na kupromotiwa ama kupatiwa promotion kwenda kuwa director. Nilikuwa nafikiri Bwana Ekale anaenda kuwa director kwa sababu ya ile utendaji kazi amefanya katika shule ya Elsa. Alikuta Elsa ikiwa na mean score ya 2.8 na leo iko na 5.4. Kwa hivyo TSC tunaona kama jamii ya Elsa kwamba mumetudhulumu.
Bwana Arbale, sisi tunasema you must go. Tunasema kwa sauti moja kwamba wewe sio kiongozi, maana wakati umeona sisi tumesimama na miguu miwili, umetuondolea mwalimu, na ile allegations ilipeanwa kutoka kwa regional office ya Embu ni kwamba allegations za uongo tupu, kwa sababu moja ya allegations ambazo zimepeanwa ni kwamba Ekale anapatia Turkana na Wasamburu basari, na si Ekale anapeana basari. Basari inapeanwa kwa kijiji ikiwa na assistant chief kama mkono wa serikali na area managers wakiwa chini na board of management. Hakuna mahali Ekale amehusika. Kwa hivyo tunaona hizo allegations ni allegations ya chuki ambazo zinatolewa, ati ako na affairs na deputy amenyima deputy kuattend board meetings, na hiyo yote ni uongo. Sisi kama board tunafanya 100% kazi na Bwana Ekale. Sijui kama kuna principal anafanya fair kama Ekale, na hakuna mtoto Ekale ame sideline hata moja, iwe ni Mborana, iwe ni Mturukana, iwe ni Msamburu, iwe ni Mmeru, iwe na Wakikuyu ama ni cosmopolitan, vile Isiolo County iko, hata hii shule iko hivyo, na wote wanapata basari. Na Ekale amekuwa very fair, amesikiza watu wetu, jamii yetu. Tunakata makaa, tunafanya vibarua, Ekale anaongojea school fees kutokana na kazi ya wazazi. Na leo tunapoletewa principal mpya, tunajua kwamba tunaenda kudunishwa kwa sababu labda asielewe hata sisi vile tunaishi hapa. Sisi tunakaa tu hoe hoe. Na ninasema very sorry kwa sababu hata condition ya MP ya Isiolo inaweza kusababisha sisi tuone maneno kama haya. Kama watu wanaona kwamba leo Mheshimiwa Samal azungumzi, sisi kama wananchi ambayo tunafanyiwa kazi na Ekale, sisi tutazungumza kwa sababu tunaambiwa yeye ana relate na MP. Wanajua vizuri MP haongei, anafanya kazi gani Bwana Samal na ni mgonjwa. Kwa hivyo utendaji wa kazi ya Ekale sio mkono wa MP, ni mkono wake na ujuzi wake ambaye amepatiwa na Mwenyezi Mungu. Ameleta donors kutoka Lomuruti, watu wanaitwa HPF. Amefanya kazi kubwa, amejenga dormitory ya wasichana. Saa hii tulikuwa tunanuia kuweka msingi ya dormitory ya vijana na ameondolewa, kutakuwa namna gani? Sisi tunaomba kabisa TSC hawajakuwa fair. Ni kama sisi wanatulilisha mwanzo wa mwaka, tunalia badala tufurahie hata results ambayo tumepata mzuri sana. Kwa hivyo tunaomba kama jamii ya Elsa, hiyo transfer ikuwe cancelled. Hiyo transfer ikuwe cancelled. Ikuwe cancelled, Ekale arudi aweze kuanzisha hiyo dormitory alikuwa ameweka, na kama TSC wanataka kukua fair, wapeleke Ekale kwa shule ambayo ina exist. Wasimpeleke kwa shule ambaye hakuna. Shule inaitwa Victoria hata haijaanza. Hiyo ni kama kumwandamine na kumteremsha hata madaraka na ujuzi aliyokuwa nayo. Kwa hivyo tunasema kwamba TSC hawajakuwa fair kwetu, wametudunisha. Bwana Arbale must go. Arbale must. Hakika yeye ametudunisha na ametuweka chini, na tunamuombea Mungu mahali yako. Mungu amwangalie na mikono yote miwili, maana ametugandamisha kama jamii. Mimi kama board of management ninasikia uchungu sana, kwa sababu kulikuwa na mpangilio mingi ya maendeleo ya shule hiyo, na leo hii hakuna kitu tunafanya. Kwa hivyo tunaomba serikali ituangalie, viongozi wetu pia wa kisiasa wachukue hii jambo kwa uzito, kwa sababu hata msichana aliyoletwa hapa ni wa kutoka Marsabit, hatuwezi ficha, ametoka Marsabit County. Kama ametoka Marsabit County, kwa nini asifanye kazi Marsabit? Kwa nini asiende hiyo Victoria akaanze hiyo Victoria hata yeye? Kwa nini tunaletewa sisi kuharibiwa shule? Kwa hivyo langu ninazungumza na kusema kwamba tumekuwa undermined kama jamii.
Jina naitwa Margaret Aaron. Mimi ndio mzazi wa hiyo shule. Mwanafunzi ambaye hata amefanya mtihani hii mwaka ni wangu, mmoja ni wangu na wamepita. Sasa wakati tulisikia kwamba Ekale amepigwa transfer, tulishikwa na butwaa tukiwa wazazi, hasa sisi kina mama. Tumeshindwa makosa gani alifanya, na kama hata kuna makosa, kuna bodi ya shule. Kitambo mwalimu apigwe transfer, kama kuna shida, si lazima bodi kuje iongee na wazazi, ionekane kweli hii mwalimu amefanya makosa. Sasa hakuna bodi imekaa, wazazi wajajua. Sasa sisi badala ile furaha tulikuwa nayo tufanye sherehe juu watoto wetu wamepita. Wajawahi pita tangu hiyo mamiaka hii Elsa ianze. Sasa sisi Ekale amezoea sisi kina mama. Sasa sisi hatuna mbele na nyuma, sisi tunategemea kibarua, tunategemea makaa.
Ama saa ingine maragwe. Hasa mimi ninakujanga hata naambia Ekale, mimi sina chochote, maragwe ndio hii, haina bei, nitafanya nini? Ananiambia mimi mama, lete maragwe. Anapima hiyo maragwe, ananiokolea mimi school fee nusu kwa hiyo maragwe.
Kabisa.
Sasa mimi ninafurahia Ekale juu anajua shida yetu na ametuzoea. Sasa hii msichana ameletwa principal, hajajua shida za wazazi, bado ni mchanga sana, hajui wazazi vile wanakaanga. Si atakuja atukimbize hasa saa hii grade 9, hii grade 10. Saa hii wameangamia kabisa, wanaenda hivyo, wameshindwa wataenda hata kueleza huyo principal nini. Juu sasa kuna wengine hawana transport ya kupeleka mtoto, kuna ule amepigwa Kisumu, Wajir, sijui wapi, na kuna single parents, na kuna wale hawana mbele na nyuma, hata wengine orphans hawana mbele na nyuma. Huyo Ekale anajua hiyo watoto yake, mwenye orphans, single parent anajua vile anapeleka, vile ana nini, na hajawahi fukuza mtoto tangu aingie. Kwanza hiyo yangu tangu aingie, mimi nakuja tu naambia Ekale na ananisikiza mpaka akamaliza juzi. Sasa mimi ni furaha, sisi tulikuwa na tumesema afadhali kama ni Ekale, sisi tutafute namna tusherekee na watoto yetu kabisa na tufurahi na hauwezi enda tena. Sisi hatutaki principal mwingine. Tunaomba mimi hatutaki kabisa Ministry of Health, yani Education. Tunaomba tu uturudishie sisi Ekale. Ekale ndio sisi kina mama tumezoea. Sisi hatujui mtu mwingine. Na hiyo ni kama unataka kurudisha Elsa chini. Juu sasa huyu msichana hajajua hata maneno ya kuelekeza walimu. Ile kitu labda inaleta shida. Ekale alikuwa anakaza walimu. Hataki mchezo. Hataki mchezo. Akichelewa hata dakika moja, ulikuwa wapi? Na anaangalia classes. We unafunza kwa nini? Mbona hujaingia hiyo saa yako? Labda ndio anashukiwa, anasemekana ni mbaya. Ekale sio mbaya. Ekale ametutoa na shule yetu itaenda mpaka itakuwa national. Sisi tunataka Elsa, nani, Ekale arudi. Sisi hatutaki mwingine. Tunataka kuanzia leo, kesho hii Monday, Ekale arudi aweze kuforward watoto wa grade 10 waendelee. Sisi hatutaki mwingine, na ni wazazi ndio wanatoanga kilemu kwamba principal amekuwa mbaya.